Mwenzake katikati kule, lakini mchezaji yule wa Magarini amekataa katakata. Piga shuti nzuri kabisa katikati, ikapokelewa na nambari 6 mgongoni, timu ni ya Ganze. Nambari 3 timu ya Ganze kuna mpira. Toa pasi nzuri kabisa kwa nambari 5 ambaye ameitoa tena pale katikati. Asante sana. Ganze wanasema sisi bora fedheha kuliko aibu yenyewe. Haya.
Safi sana mabanati wetu shule za sekondari msingi, kikosi cha Ganze na kikosi cha Magarini. Mtanange ndo huo unakuja, nambari 11 Magarini ameudhibiti pale juu kwa juu, nambari 13 Ganze anachukua pale, Banati anakwenda mbio sana, jezi nambari 3 mgongoni, anakwenda anadhibitiwa pale na Magarini, malumalu makali sana, mpira unarudi upande wa pili Magarini. Ye Ganze Magarini juu kwa juu, anajibu kwa kichwa.
Asante sana. Naam.
001.
Naam, Ashley. Basi naleteni matangazo, si matangazo ila tu ni kwa appreciate wale ambao wamefika leo hii. Kuna hawa ambao wamewadia kwenye jukwaa na ambao wamefanikisha kabisa kwa zawadi zao mzomzo ambazo wametuletea. Pamoja nao ni councils from Kilifi County. Naomba kuwatambua the councils present. Wa kwanza ni Daido from Malindi, Chiringa from Chonyi, Wachira from Kilifi North, Clara from Kaloleni, Madam Damaris from Rabai na Madam Martina Mwangeka from Malindi. Karibuni sana, wakiongozwa naye Council from Kilifi County Bwana Mandago. Karibuni sana na ujio wenu ni wa baraka kwetu, tunafurahia na tunashukuru. Vile vile kutambulisha tu ama kukuwezesha kukujulisha ni kwamba tumebarikiwa na vikombe 16 kutoka Kilifi County Government ambao vimewasilishwa kwetu na Bwana Boniface Kirimi ambaye ni Director of Sports Kilifi County. Mpira unakuwa wa nje kule, umetoka. Ile ni corner kick kwa faida ya Magarini bila shaka. Bao ni 1 kwa faida ya Ganze na 0 Magarini. Kipindi ni cha kwanza, dakika ni za lala salama. Fahamike ya kwamba kikosi hiki ambacho kitashinda mechi hii basi kitatuwakilisha mnamo wiki ijayo, majuma lijalo kule Voi kwa michuano ya majimbo au mkoa.
Swadakta wanashika doria kwa kasi sana, mpira unadhibitiwa pale na Magarini. Unarudi tena unadhibitiwa pale jezi nambari 5 Ganze. Mpira ukiwa eneo hatari sana, Ganze anakwenda, Ganze anakwenda maridadi kabisa. Swadakta Magarini anadhibiti pale jezi nambari 11 mgongoni, malumalu makubwa makali sana, chenga chenga zile la pasi moja kali sana, mpira unaingia eneo hatari.
Magarini
Ganze wanacheza tactical game, nikupe nikupe nipe nikupe ya akilini hii bwana.
kabisa, kukezana kabisa mipira vizuri.
Unajua 001 nilizuru baadhi ya camping sites, nikaingia camping site ya Ganze.
Naam, naam kabisa, naam,
Mabanati walikuwa wanatumia uji power every morning, uji power.
ujipawa. Lakini bwana Bunda, mwana wa Bunda atakufahamisha kwamba ujipao unapatikana Kakamega peke yake.
Unaona hayo mabunda eh? Hayo ni mabunda ya uji power every morning.
Haya ni ya mbegu saba, haya ni ya mbegu saba. Ujipao ni pale Kakamega na managu ya kutia maziwa.
Basi ndio hivyo.
Haya, kibendera kimenyoshwa kwamba mpira unastahili kupigwa kuelekea lango la Ganze, kuelekea lango la Magarini. Haya, piga nzuri kabisa yule, tafuta mwenzake, lakini mpira umekuwa mwingi ukamwangusha mchezaji wa Ganze. Winga ni ya mkono wa kulia, cheza vizuri kabisa mpira kule, lakini ukatoka nje. Kipindi cha kwanza, msikilizaji, iwapo unajiunga nasi kwenye uga huu wa Kabumbu Wageni Comprehensive School, basi fahamu ya kwamba kinachoendelea katikati ya uwanja ni mechi kubwa kabisa ya fainali dhidi ya wasichana wetu hawa wa sekondari msingi wa Ganze na wa Magarini. Bao ni 1 kwa faida ya Ganze na 0 upande ule wa Magarini, lakini tunasema ya kwamba juhudi huleta ufanisi na tunaendelea na mechi hii. Haya, tafuta pale mpira kabisa, yule mchezaji wa Magarini, defender mzuri kabisa yule anaodhibiti mpira, winga ile ya mkono kulia inaitafuta, mtafutia mwenzake, pigia mwenzake pale, shikilia vizuri kabisa mpira ule, tafuta mwenzake katikati huku, lakini mchezaji wa Ganze anaodhibiti, Tafuta mwenzake katikati, mchezaji wa Ganze namba 8 mgongoni, bila shaka yule kwenda piga shuti nzuri kabisa pale, lakini defender anauzuia, amesawazisha sawa sawa upande ule. Shambulizi ni makali hapa.